Sisi kama wamama tumefurahi sana na hii mambo ya Kidero na Shebesh. Ile siku Kidero alirarua Shebesh kofi, sisi kama wamama tulisikia uchungu. Kuna mama hapa area 4, after tu kuraruliwa hivi aling'oka meno. Mwingine pale chini ya mlima alizalia kwa barabara. Unadhani ni kwa nini?
Kwanza mimi niliumwa tu sana.
Kwanza hii mambo nasikia ya 20 million, msamaha 20 million.
Iko sawa, iko poa.
Ya 20 million tuko ndani. So Kidero awache mdomo na alete 20 million. Tutajua venye tutagawana mbele. Ai.
Chama nayo.
Kidero na waacha walete 20 million. Ai.
Kwa majina naitwa Silvanus Wanyoike na mimi ni mrudi biashara. Na nilikuwa na biashara ya hoteli, lakini baada ya kugundua mahali siri ya urembo iko, nikawashana naye. Mliona vizuri kwa runinga yule mama women representative baada ya kutandikwa kofi alipatiwa milioni 20. Wewe niambie kama unaweza kutengeneza milioni 20 na uso peke yake. Sebuse ukitumia mwili mzima. Yeah? Mimi ukinipatia 20 million mbona usinipige mob justice? Sababu kusema ukweli huyo mama alijengwa. Hiyo kujengwa nayo tunakubali. Na ndio nikafikiria nikaona hiyo biashara ya hoteli cafeteria haileti pesa sana. Ndio nikageuza sasa nimefungua cafeteria. Yani ukitoka tu nyumbani huko na stress zako na unasikia ni kama unataka kuondoa mtu kofi, tuko hapa kwa sababu yako. Unakuja tu unaniondoa na unanipatia kile unaona. Na watu wetu wa diaspora pia hatujawasahau, watu wa Kiserian, Rongai, Syokimau pia tumewaangalia sana. Tuko na online services na hapo pia tumeweza kufungua cyber coffee ambayo unaweza tu kunirushia ka email unipatie direction ya mahali huko, nikupate huko, unanipatia coffee na unaniona kile unaniona. Na unajua ni biashara ambayo huwezi kunigonga sababu ukinichapa coffee kijishorelea, sio ni kama receipt, si ni evidence, si mtu ameona. Ndio. Kwa hivyo kama wanaume tuwashe kulalia masikio ati oh uchumi ni baya, oh sijui hiyo supermarket ingine imefanya nini. Uchumi iko, ni wewe tu ndio hujui kutumia resources.